Awali ya yote tuambie tu Watanzania, hukabi, ulikuwa na uwezo wa kukaba, ulikuwa na uwezo wa kuiba, ulikuwa na uwezo wa kuwaloga wenzako, lakini ukasema hapana, acha niwekeze kwenye muziki wangu wa na nini alikuwa na uhitaji manini yale machakacha yamelipa.
Maana ya kuwaloga na waloga chakacha.
Yamejibu eh? Yamejibu.
Si mnasema.
Hiyo video clip ambayo umetoka kuitazama hapo ni video clip ambayo inamuonesha mchekeshaji Ndaro akiwa anamtania msanii wa muziki wa Singeli Dulla Makabila mara baada ya kuweza kununua gari aina ya Range Rover. Kama ambavyo tunafahamu kwamba siku mbili hizi zilizopita msanii wa Singeli Dulla Makabila aliweza kufanikiwa kuweza kununua gari aina ya Range Rover kama ambavyo nimekuambia, and of course aliweza kutoa big shout out sana kwa watu ambao waliweza kumsaidia na kuweza kumshika mkono mpaka yeye kuweza kufikia kwenye level hiyo. Na of course ameweza kuaminisha wabongo wengi ama wasanii wenzake wengi ambao walikuwa hawaamini kwamba muziki wa Singeli unaweza ukalipa na kiasi cha kwamba unaweza ukamsaidia sasa yeye mpaka kuleta maendeleo kwenye familia, lakini pia maendeleo binafsi. Of course ni gari aina ya Range Rover, na Dulla Makabila aliweza kuandika maneno mengi sana kama appreciation, lakini pia kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kumsupport kwenye muziki wake wa Singeli kama ambavyo nimekwambia. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila aliandika hivi: kiukweli nakosa maneno juu ya furaha nilionayo, ni muda mrefu sana nilitamani kumiliki gari aina ya Range. Nakumbuka kuna siku nilikaa kwenye gari ya baba yangu Majizo. Nakumbuka kipindi hicho alinitambulisha kwenye muziki wa Singeli, nikamwambia mzee wangu kuna siku nitamiliki Range, ila akaniona kama nachekesha, na sio yeye tu, hata kwa mheshimiwa Babu Tale na Bro Madi Ali. Wa mwisho ambaye alinicheka nusu afe ni mama yangu Zamaradi, lakini wote niliwaahidi kuna siku nitamiliki Range, na sikutamani tu kuwa na Range, nilitamani huku nikiwa nafanya kazi kwa bidii, na kama mnavyojua bidii haijawahi kumwangusha mtu. Hatimaye na mimi leo namiliki Range na kuwa msanii wa kwanza wa Singeli mwenye gari ambayo ina gharama ambayo hata wasanii wa Bongo Flava hawana, na hii inapaswa kuwa habari nzuri kwa kila msanii wa Singeli kwa sababu nimeiheshimisha Singeli na wasanii wa Singeli na wadau wanapaswa walifurahie hii kwa sababu nimeongeza thamani ya muziki wetu, na kama mnavyojua maendeleo hayana chama. Na kama ikitokea wewe uliona hii posti unataka kumpa mtu habari, usimwambie Dulla Makabila kanunua gari bila kutamka neno Range, utakuwa umenikosea mimi na kampuni iliyotengeneza Range, sababu hata Passo, Premio na SIST nazo ni gari vile vile, na inawezekana nikawa sio msanii mzuri sana kwenye kuimba huu mziki wa Singeli. Kwangu ni furaha kuona naendelea kuwawakilisha vyema wenzangu kwenye swala zima la maendeleo, maana sikatai mimi ni mtu wa utani, ila swala la kuwa na hela nyingi kuliko msanii yoyote wa Singeli hili halipo kwenye utani, ni maisha halisi, na kama hamwamini Voice anaweza kuwa shuhuda wa hilo. La mwisho kwa wasanii wenzangu wa Singeli, kunipenda ama kunichukia hilo ni juu yenu, siwezi kuwapangia, lakini kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wenu. Ndoto yangu ilo inayofuata ni kununua Chakatu na wasanii wake. Mungu naomba nisaidie nilifanikishe hili insha Allah. Call me mtumishi wa Singeli, call me king of Singeli. Hayo ni maneno ya kwake Dulla Makabila mara baada ya kuweza kununua gari aina ya Range Rover. Wakati mwingine akiwa anashukuru, lakini pia wakati mwingine ni kama vile akiwaponda wasanii wenzake wa Singeli, kwa sababu anasema kwamba yeye ndo msanii wa Singeli mwenye pesa nyingi sana, na of course hayo yanadhihirishwa na vitendo vyake ama maendeleo yake anayoyafanya yeye binafsi. Of course kanunua gari, lakini mapicha ambayo anakuwa na post Instagram, mapicha ya hela ni hatari. So hiyo inamaanisha pia yuko vizuri, yupo stable, lakini pia ametupa kijembe kwa wasanii wenzake wa Singeli. Anaweza pia akasema, amesema kwamba anaweza pia asiwe msanii mzuri kwenye masuala ya kuimba, lakini kwenye masuala ya maendeleo hakuna msanii yoyote ambaye anamkamata kwenye upande wa Singeli. Mimi naitwa Genevieve, endelea kutufuatilia Wabobezi TV kwa sababu tunahakikisha tunakuletea kila infotainment ambazo zina trend kwenye masuala mazima ya mitandao ya kijamii, tunakuletea hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. Updates zote utazipata hapa hapa. Cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.